Nazungumzia hapa katika somo letu la leo Sarf al-Ummar, lakini kabla ya kuzungumzia Sarf al-Ummar nitasoma Sarf al-Ummar tatu maarufu na zenye nguvu zaidi. Sarf al-Ummar ya kwanza ni hii: Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtata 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 insarifu ya ummar hadha al-makan hatta aqdi hajati wa in la yursalu alaykum shuwadhun min narin wa nuhas fala tantasiran liyurau a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Alwaha alwaha alajal alajal asa as-saa. Barakallahu fikum wa alaikum. Hiyo ni ya kwanza. Tamko la ashtata unarudia mara saba, na lakini pia dua yenyewe hiyo mpaka hapo barakallahu fikum wa alaikum utarudia mara saba. Hapo nakuwa tayari ushasolve al-umari wa pale. Tazungumzia sarf al-umari ya pili yenye nguvu nayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sausim sausim hausim hausim barsam barsam nazala Jibrilu biadhabin alim. Hapo kwenye barsam barsam, sawa eh? Mwanza pia ukasema barasim barasim barsam barsam, sawa eh? Yote njia hizo. Alafu unapoendelea hapo ndio nazala Jibrilu biadhabin alim ala man aswa wa takhallafa ba'da hadhihi alasma tatafarraqa aljinnu sharqiyan wa gharbiya hayya insarifu ya ummar hadha almakan hatta qdi hajati thumma udu ila makanikum hadha wama yazgh minkum an amrina annaru nadhikuhu min adhabi sa'ir. Alwaha alwaha alajal alajal asa asa. Hiyo nayo utasoma mara saba. Sarf al-ummari nyingine ambayo ina nguvu, utachagua moja tu tutaifanya, sawa eh? Sarf al-ummari nyingine ambayo ina nguvu ni hii: Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalashin kalashin malashin malashin aqsamtu alaykum ya ma'ashira al-khuddam wal a'wan wal arwah al-kiram an tanzilu min al-jawi al-a'la bil haibati wal waqar was sam'i wat ta'a watrudu al-khuddama wal ummara as-sakinina bihadha al-makan wa qabailahum wa awanihim wa ajnasihim wa abtilu harakatihim hatta aqdi hajati bihaqi tashin tashin tawashin tawashin tawakkalu ya Ruqiyail wa ya Jibrail wa ya Samsamail wa ya Mikail wa ya Sarfiyail wa ya Aniyail wa ya Tasfiyail bitardihim wa tarhilihim hatta aqdi hajati bihaqi ahya sharahiya dunas baut alshdai alwaha alwaha alajal alajal asasa. Pia na wewe utasoma mara saba, yani utachagua moja kati ya hizo tatu, utasoma mara ngapi? Mara saba. Sasa tunapozungumzia sarf al-ummar, kwa wale ambao wanashindwa kuelewa, tukisema ummar yani Amir al-Makani, tukisema Amir al-Makani au tukisema neno Amir, Amir manake ni mwenye kuimarisha au mkazi, mwenye kuimarisha au mkazi au mwenye kufuatilia. Kwenye surati Tauba kule Mungu alisema innama ya'miru masajid Allah alladhina amanu. Nafikiri ipo kwenye surati Tauba, Mungu azungumzia maamir almasajid, yani wakazi wa msikitini na wenye kufuatilia ule msikiti, sawa eh? Ni kwamba innama ya'miru masajid Allah alladhina amanu au alladhina yuqimuna swala. Sikumbuki haya vizuri kwamba watu ambao wanaimarisha misikiti ni waumini, ndio wana kazi hiyo ya kuimarisha misikiti. Kwa hiyo tukisema Umar ni yule ambaye mtu ambaye anaimarisha kitu, yani kwamba yupo pale katika kile kitu anakisimamia muda wote, yuko hapo, huyo ndio Umar.
Kwa hiyo tukisema neno Amir maana yake ni mmoja, Amir ni mmoja, mkazi mmoja, lakini Umar ni wengi. Kwa hiyo tukisema sarfu Umar ina maana kuondosha majini ambao ni wakazi wa ile eneo fulani uliokuwa wewe, aiza ndani kwako au aiza porini au jangwani au baharini, kokote pale, kila sehemu hapakosi kuwapo kuna majini ambao wanakaa. Sawa, wanaitwa Maumar ambao mfalme wao mkuu ni mfalme Twarush, kitu kama hicho ndio mkubwa wao Twarush. Sawa eh? Sasa kuna kazi ambazo Maumar muda mwingine wanafanya wao wenyewe. Kazi zile hazina haja ya kusarfu al-Umar, sababu wao Maumar wa pale ndio wanafanya ile kazi, sawa eh? Lakini kuna kazi ambayo hawafanyi Maumar, wanafanya majini wengine ambao wanakuja kwa wageni kutoka huko wanakuja huko. Sasa unaondosha kusarfu al-Umar, sababu wale Maumar ukifanya kazi zako wanaharibu ile kazi, wao wanaharibu. Ukimwita kiumbe fulani aje kufanya ile kazi yako, wao maumari wanaharibu. Na kwa nini wanaharibu? Wanaharibu kwa sababu ya taratibu zao ndivyo hivyo zilivyo, yani taratibu zao, sawa. Kwa mfano chooni unakaa mashaitani, wao ndio maumari wa chooni, si ndio? Lakini utakapofanya kazi chooni lazima usome sarufu umari yao ile bakhin bakhin bakhin, insarifu ya umara hadha almakan bihaka bikum iblis hata qudhi hajati thumma udu ila makanikum hadha wa ila mahalikum hadha insarifu bisalam salam salam tuaina lillahi rabbil alamin insarifu muazzizina mukarramina. Sarfu mali yao maarufu iko sarfu mali ya chooni au pia majalalani, kila sehemu dua zinafanyika sehemu mbalimbali, dua nyingine zinafanyika maporini, nyingine majalalani, sawa eh? Mtu mwingine ulimuopoe kama uende jalalani ndio kamuopoe, sawa hivyo. Kwa hiyo sasa kila sehemu kunakuwa kuna maomari, kunakuwa kuna wakazi wa ile sehemu, lazima waondoshe wale hata mashaitani. Kwa mfano unamuita shaitani katika choo, si ndio? Lakini wewe shaitani unayemuita hapo katika choo, yeye si mkazi wa hapo, yeye ni mkazi wa sehemu nyingine kabisa, pengine labda anakaa Ulaya, pengine labda anakaa Marekani, pengine labda anakaa Uarabuni, au pengine labda anakaa China. Sasa wewe uko Tanzania, umekaa kwenye choo chako Tanzania, unapomwita wewe jini shaitani, sawa eh? Lazima uondoshe wale wakazi wa pale, sababu hiyo ni nini? Hiyo ni taratibu yao. Yaani kama vile wewe mwanadamu unapotoka pengine Tanzania unakwenda pengine labda Kongo au Uingereza au China au Marekani, sawa eh? Kuna vitu utakuwa uwe navyo, pasipoti, sijui visa, sijui nini, utakuwa uwe navyo hivyo vitu, sawa. Ndio nini kule unatambulika. Kama wewe tukatoka kama wewe ukapaa ukaenda kule ukafika kule hauna visa, hauna pasipoti, umetokea wapi, haujulikani hivi na hivi, kule utafunguliwa kesi. Sawa, tena unaweza hata ukatupwa hata jela. Na kuna nchi nyingine wanalomba wanaweza hata wakakuchinja, wajua wewe gaidi tu, msambaza madawa ya kulevya au gaidi tu muuaji au jasusi pelelezi. Kwa hiyo sababu gani sasa? Sababu wewe umekosa vile nini? Umekosa vile vigezo na masharti vya kwenda kuishi katika ile nchi. Umeenda kuishi ile nchi kwa wizi, wewe sio mkazi wa pale. Lakini wewe na wao mnafanana, wewe na wao ni wanadamu. Sawa, pengine wewe ni Muislamu na wao ni Waislamu katika ile nchi, wote ninyi ni ndugu. Lakini sasa kuna taratibu za kibinadamu za kwenda kuishi katika nchi za watu. Sasa na wao pia majini ndio hivyo hivyo. Jini unaweza kumuita Muislamu na Umari hapo Muislamu, lakini jini akatoka nako akaja hapo akaonekana yeye anakuja hapo kufanya kazi kinyume ya sheria, kibabe, yani ni mbabe. Kwa hiyo anamfukuza, anaondoka zake. Umeona vizuri, sheitani unamuitia chooni, kuna mashetani wenzake, sawa. Lakini kama hujasarifu al-Umar akija hapo, yani hawezi kukaa, atakuja mpaka hapo, lakini akija hapo atafukuzwa, atambua pasipoti iko wapi, visa iko wapi, umekuja hapa kwa vipi, kwa misingi gani? Umeona vizuri hivyo. Kwa hiyo ataondoka, ile kazi yako nini hatafanya. Hao ni mashaitani. Lakini pia mpaka waumini, mpaka majini wote, Waislamu wote, hiyo ni taratibu, lazima nini waswarfu wale nini wale maumari, isipokuwa kuna baadhi ya majini wababe, babe wao tena ni mkubwa mno, sawa eh? Anaweza usarfu umar na akaja hapo na akafanya kazi yako na majini pale wamtingisha, amwambie kitu chochote kwa ule babe wake aliyekuwa nini aliyekuwa nao, sawa, na zile nguvu zake na ile power yake na kile cheo chake. Lakini ni kanuni na ni heshima kwa wale viumbe wa pale, waondoshe ili wapishe ule kiumbe nini aje pale kutawala, maana wao ndo watawala wa pale. Sasa unapomwita mtu pasi na kuondosha utawala wa pale, unakuwa wewe umeenda kinyume na taratibu ya sheria. Kwa hiyo tukisema sarufu lumani ndo tunamaanisha hivi kwamba kuondosha majini waliokaa katika ile eneo ili waje wengine kutawala hapo wafanye hiyo kazi yako. Wallahu aalam. Dumtum fi khairi fi amanillah. Barakallahu fikum wa alaikum.